Msisili, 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 umefanya kosa kubwa sana kuniingilia katika kazi yangu.
Sijui umekosea wapi, ila ukweli ndio huo. Nafsi ya mdogo wako bado iko hai, na kuna mtu ambaye si tu anaweza kuiona bali pia na kuongea nayo. Ni hatari sana kwako.
Umekuja mwenyewe ukaanza kujiongelesha ongelesha. Mimi sikufichi brother. Mimi macho yangu yanaona vizuri. Very well, macho yangu yanaona vizuri, HD ya kutosha. Na kama brother serious, kama ulikuwa uigizi, umekuja wewe mwenyewe mpaka na mtu hapa unasema, "Oya bro, unatembea na jini."
Sasa mkuu, utanisaidiaje?
Inabidi ufukue upya mwili wake na uletee mchanga wa kisigino.
Itawezekanaje? Na ikiwa mchimba makaburi nimeshamuua?
Ndugu yangu kasema kwamba hakuoni. Na wewe unapenda sana kukaa katika maeneo haya. Unaweza ukaniambia wewe ni nani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndio.
Mimi ni nafsi. Nafsi iliyo hai.
Ndio puuzi gani huo?
Kuna jambo nataka nikueleze, unisikilize kwa makini. Wewe ni mfu, nafsi yako haitakiwi tena kuishi hapa duniani. Nakupa masaa 3, na hakikisha nafsi yako isielelee katika uso wa dunia. Makazi yako wewe ni chini ya mgongo wa ardhi, makaburini.
Sijui nikwambieje ili uweze kunielewa. Ila ni kama jini hivi.
Ina maana wewe ni jini.
Ila nakupenda.
Ah we, usinizoe bwana, unanipendaje hivyo? Hey, vipi?
Nakupenda kweli.
Ah we.
Karibu.
Jamani.
Ah, oh brother. Inakuwaje? Nipe tano kwanza. Mwanangu, njaa inauma ubao. Yaani huwezi amini ubao, njaa inauma. Tufanye mchakato hapo tupike. Kitu changu na nini hapo, mazingira yanaenda sawa. Oya. We vipi bwana? Kwani unaangalia nini baba?
Hauwezi kumwambia ndugu yako kama umenikalia?
Eh?
Unisikia? Huwezi kumwambia ndugu yako kama umenikalia?
Acha masuala ya kuigiza. Hem, njoo kae hapa basi tufanye mchakato wa kula sasa hivi. Njaa inauma kishenzi. Umenituma huko nimeenda safari kumbe ndefu kweli yani rafiki yangu. Alafu nimefika kule jamaa yenyewe kumbe kashaondoka. Ushanielewa? Kwa hiyo nikawa nimeenda bure. Sijui unanielewa?
Msisili, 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 umefanya kosa kubwa sana kuniingilia katika kazi yangu. Wewe una chama chako na una wanachama wako, na mimi nina chama changu na wanachama wangu. Kwa nini unaniingilia katika kazi yangu?
Bora nilivyokuona, bora nilivyokuona. Yaani nilikuwa nakutafuta. Asante Mungu, nimeiona sura yako. Nimepeleleza na nikajua umechimba shimo katikati ya shamba letu na unalijali sana. Si umeweka nini maskini wa Mungu? Sasa nitaenda kuita mashoga zangu tulifukue ile shimo tujue humo ndani kwake kuna nini.
Nisikilize wewe binti, hiyo vita unayotaka kupigana hautoiweza.
Hivi wewe Msisili unamjua vizuri au unamsikia? Msisili hana mipaka, popote pale anaingia. Hiyo kwanza ujue. Wewe mbona utulii mara huku mara huku, tatizo nini? Hebu tulia we mtoto, ufundishwe uchawi. Wewe unajua uchawi? Manyakanga tupo tunaujua uchawi. Tulia ufundishwe wewe. Sasa kama unajua uchawi kwanza nusu.
Nisikilize mzee Msisili, wewe ni mkubwa kwa mvi, lakini we bado mdogo sana kwa uchawi.
Najua mimi kusema kweli unajua katika wakati mgumu. Yaani kwa sababu hapana
Hivi Adeli, mimi unanionaje? Mimi sio mzuri kwako? Labda sikuvutii. Pia isitoshe, mimi tayari nishaanza kukupenda. Na wewe ni mtu pekee ambao unaweza ukaniona. Kwa hiyo iweje ushindwe kunisaidia?
mimi sio kwamba nashindwa kukusaidia. Yaani mimi sielewi chochote kuhusiana na hayo mambo. Sijawahi kuwa mganga. Na hakuna kitu chochote ambacho nakijua. Sasa unafikiri mimi nitakusaidieje bana?
Njia ni moja tu ya kunisaidia. Ni wewe kulala na maiti yangu.
Maiti yako? Kivipi?
Unajua Adeli, kuna sehemu mwili wangu umezikwa na mimi napafahamu. Nitakuelekeza uende ukauchukue uje ulale nao. Ndipo mimi nitakuwa huru na nitakuwa wako milele. Lakini hakikisha unafanya haya yote mtu yeyote asikuone.